السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتح تام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. الحمد لله. Tuzidi kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tena kuendeleza darasa letu la fiqhi ya madhhab ya Imam Shafi'i, ikiwa tusoma kitabu Safinatun Najaa, na tumefika katika maneno ya mtunzi ambayo amesema faslun arkanul islami khamsatun shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu ssalah wa ita'u zakah wa sawmi ramadan wa hajji albayti liman istata'a ilayhi sabila. Haya ndiyo maneno aliyoyaweka mtunzi wa Safinatun Najaa katika al-faslu al-awwal, akieleza arkanul islami khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano, na nguzo ya kwanza ikawa ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Tuliulizana katika darasa zilizopita na ikawa kama homework, tukasema hata mazoea katika misikiti yetu ashhadu an la ilaha illa Allah tumeandika kwa tarjama ya Kiingereza I bear witness, yani mimi ni shahidi nashuhudia. Tukaulizana unashuhudia jambo gani? Kwa sababu miongoni mwa maana ya shahada ni uwepo katika tukio. Haya ni maswali ambapo tuliulizana, ingawa darasa takriban mbili hatujaweza kufanya kwa sababu za haraka zilizoko katika msikiti huu, na ilikuwa ni qiraatu asira al-atira ala sahibiha afdalu salati wassalam, ilikuwa kwa somwa historia na tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ma baina al-maghrib wal-isha, na ni jambo mubadara mzuri sana. Kwa hivyo tukasimamisha kidogo darasa, lakini swali la baki kuwa ni vile vile. Sitaraji kumpa mtu microphone kutujibu, lakini insha Allahu taala katika darasa letu hili la leo tutaweza kufahamu ni nini maana ya ash-shahada au ash-shahadatan. Kwanza kabisa, mwenye kitabu ametegemea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokea Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin. Huyo ni mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab ambaye kunia yake ni Abu Abdurrahman. Asema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu, akisema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengewa misingi mitano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa hajjul baiti wa saumi Ramadhan. Hadithun rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima. Hapo utakuja kuona hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, ameeleza mwisho wa saumi Ramadhan, lakini sahibu al-kitab ametanguliza wa saumi Ramadhan wa haji al-baiti liman istata'a ilayhi sabila, ambapo pia kuna hadithi alopokea al-Imam al-Bukhari iliyokwisha kwa namna hii. Ni kana kwamba sahibu al-kitab ametaka amalize fiqhi ya fiqhu al-ibadat katika al-hajj na pia ziyaratu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na atakuwa amekamilisha zile nguzo zake tano kama wale wanaofahamu utunzi wa Safina tu Najaa. Tukiangalia shahada katika uzito na makana na daraja ya shahada, pia akhraja ash-Shaykhan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, amepokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim vile vile katika daraja ya shahada, asema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana alayhi min al'amal. Al-Imam al-Bukhari wal-Imam al-Muslim wanaonyesha makana daraja ya shahada wakisema kuwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, man shahida, yule atakayeshuhudia kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kushuhudilia vile vile kuwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na pia Sayyidina Isa ni Abdullahi, ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alolitia kwa Sayyidatuna Maryam, wa ruhu minhu, na Sayyidina Isa ni roho vile vile kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal jannata haqq wan nara haqq adkhalahu aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia katika pepo, ala ma kana alayhi min al-amal, juu ya yoyote ambayo atakuwa ameyafanya. Wakumbuka tulipokuwa tuzungumza almuqarana walmufadala baina alhamd wa baina la ilaha illa Allah, tulipozungumza kuzikaribisha katika maana ubora na utukufu wa la ilaha illa Allah na alhamdulillah, tuliwahi kutaja swala hili na tukasema la ilaha illa Allah tamhu al-kufra, inafuta ukafiri na yavunja madhambi yote. Ni kwa neno hili alolizungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana alayhi min al'amal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia katika pepo yake ala ma kana alayhi min al'amal, vovote hivyo atakakuwa amefanya. Na hadithi nyingine vile vile fi sahihain, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu an-nara, harramahu Allahu min an-nar au ala an-nar au harrama Allahu jasadahu ala an-nar au kama qala, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiharimisha mwili wake kuingia katika moto wa Jahannam. Moto huwezi kumchoma yule bwana ambaye shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Kwa hivyo hii yaonyesha kuwa makana na daraja ya la ilaha illa Allah ni daraja ya juu sana. Kwa hivyo hapana budi tuelewe ni nini maana ya ashahada. Na faida ya kwanza Ikiwa arkanul Islam la yaqumu lislamu illa biarkanihi alkhamsa, Uislamu hawezi ukakamilika ukawa ni Uislamu isipokuwa kwa nguzo zake tano, kwa sababu buniya lislamu ala khamsi, falislam wa arkanuhu alarbaa la yaqumu illa birruknu alawwal ay ash-shahadatan. Ikiwa Uislamu hauwezi ukasimama isipokuwa kwa kutizama nguzo tano, na zile nguzo nne haziwezi zikakamilika isipokuwa kwa kutimiza nguzo ya kwanza ambao ni shahada. Yani bimaana ash-shahadatan inakuwa ni kama mathaba ya arruh fil jasad. Shahada mbili ni kama roho kupatikana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo Uislamu utakuwa hauna maana yoyote ikiwa mtu hatuangalia ruknul awwal ambao ni ash-shahadatan. Ala sabili almathal, tupige mfano ili maneno yaweze kueleweka vizuri. A'malul kafirin, amali za makafiri ambao pengine wanafanya khairat, wanatoa sadaka, wanalisha mayatima, wanafanya wanafanya wanafanya, kama tunavyoona katika ulimwengu wengi ambao si Waislamu pia na wao wana al-a'mal as-saliha, lakin la qimata laha inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi amali zote wanazozifanya, sawa ni sadaqat, sawa ni khairat, sawa ni kadha wa kadha, la qimata laha inda Allah, hazina qima na daraja yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amali hizi hazina roho ambao ni ashhadatan, ambao ni shahada mbili. Kwa hivyo lao atakuja mtu si Muislamu akaswali, manake iqamatu sala, itau zaka, akatoa zaka, akahiji wa hajjul baiti wa saumi Ramadhan, akayafanya yote, lakini hakuweza kuingia katika Uislamu bishahadatain, amali yake ni habaan manthura, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu habaan manthura. Waqadimna bimaana qasadna, tulikusudia tukatizama yale mazuri waloyafanya, lakini tukafanya ni habaan manthura, amali zao ni kama upepo wa moshi umechukua, kwa sababu hakupatikana shahada. Hadhihi binisbati alkafir, hili linafungamana na kafir, na maswali mengi yanakuja, na tumeona pengine Mombasa kuna bwana alikuwa analisha mayatima na maskini kila siku, na si Muislamu bali ni Mbudhi, yeye ni mpagani, anaabudu moto. Je, hizi a'mal as-saliha alizokuwa akizifanya hana chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, hana chochote kwa sababu hakupiga shahada, hana akaunti ya thawabu. Na subhanallah, hata Muislamu lau atafanya amali pamoja ya kuwa ana shahadatain, maanake ndio sharti miongoni mwa sharti ya kuingia katika Uislamu, pamoja na kuwa ana shahadatain, lakini kama kutakosekana ruhu shahadatain ambao ni al-ikhlas wa nia, amali yake pia itakuwa ni habaan manthura. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wewe umeswali, alhamdulillah, una shahada kabla ya sala. Wewe umetoa zaka, alhamdulillah, una shahada kabla ya zaka. Umefunga, una shahada kabla ya kufunga. Lakini nia yako inapokuwa ni nia ghairu saliha, siyo nia ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad anatuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hivyo na wewe pia amali yako itakuwa habaan manthura. Kwa hivyo kuna maana Makubwa yanayotufunga sisi kuelewa uhakika wa ash-shahada, ay shahadatan. Ni nini shahadatan katika lugha ya Kiarabu? Wana wazuoni wa lugha wa Kiarabu wanasema ash-shahada huwa al-khabaru al-qati'. Haya mazungumzo tunayozungumza sasa yatajibu yale maswali tulikuwa tumepeana wiki au wiki zilizopita. Ash-shahada maanahu al-khabaru al-qati', maana yake ni habari yenye kukata, yani al-yaqin, ndiyo ash-shahada. Wewe unapoeleza jambo lilivyo, uhakika wa jambo lilivyo, hii inajulikana katika lugha ya Kiarabu al-khabaru as-sadiq au al-khabaru al-qati', ambao ni maana miongoni mwa maana ya ash-shahada. Na istilah ya wanawazuoni wa Kiislamu hususan al-fuqaha wanasema ash-shahadatu huwa ikhbarun sadiqun liithbati al-haq. Naomba munisikize kwa makini kwa sababu yataweza kutujibia maswali tulikuwa tumejiuliza wiki kadhaa zilizopita. Katika istilahi ya wanazuoni wa Kiislamu wanasema ash-shahada huwa ikhbarun sadiqun liithbati alhaqi, ni kutoa habari za kweli za kuthubutisha haki. Kwa hivyo mmoja wetu anapokwenda, mfano ala sabili almathal, kwenda kwa mahakama, kadhi amemuomba atoe ushahidi. Kwa hivyo yeye ili shahada yake iwe ni ashahada au alkhabaru alqati', lazima ushahidi wake iwe ni al-ikhbaru au ikhbarun sadiqun, habari za kweli, liithbati alhaqi, ili kuthubutisha haki. Inapokuwa khilafu dhalika fala tusamma shahada, hii siyo shahada katika mustalah ya ulama, mustalah ya fuqaha. Na mwanawachuoni mmoja katika mabingwa wa lugha ambaye ameshughulika katika khidma ya Al-Qur'anul Karim, anajulikana Al-Allama Al-Alim Al-Asfahani, jina lake ni Abul Qasim Al-Hussein ibn Muhammad. Huyu ni mwanachuoni mkubwa, pengine nihakikishe jina lake kwa makini ili tuweze kupata faida nzuri katika mazungumzo yake. Anajulikana kama jina Ar-Raghib Al-Asfahani, hili ndio jina maarufu, ambaye ni sahibu mufradat al-Quran. Amehudumikia Qur'ani kwa kueleza mufradat al-Quran. Mufradat ni vocabularies. Qur'ani ina lugha ya Kiarabu fasaha. Hata Mwarabu alioishi katika bara la Arabu hawezi kuelewa Kiarabu kilichoko katika Qur'ani mpaka asome na afahamu murad, afahamu maeleo ya kihalisia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni moja katika, utakuja kuona alulama wamehudumikia Qur'ani kama moja katika wanazuoni nasema, inna tafasira fi dunya bila adadi, tafasiri alquran katika ulimwengu hazina idadi, ziko nyingi sana. Leo ukija kuangalia katika karne ya masahaba, ushuke uje ukaangalia karne ya at-tabi'in, tabi'i tabi'in ila yaumina hadha, tafasiri za Qur'ani la adada laha, ni idadi nyingi sana. Wote wahudumikia al-Qur'an al-Karim ambao ni al-wahi ar-rabbani, wahi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwana wa chuoni mkubwa ambaye anajulikana kama Ar-Raghib Al-Asfahani, jina lake kamili ni Abul Qasim Al-Hussein ibn Muhammad. Kitabu chake kizuri kinaitwa Mufradatul Quran. Kitabu hichi talibul ilmi anatakikana awe nacho, yoyote ambaye kwamba anasoma sasa hivi, na sote ni talabatul ilmi, tunatakikana tuwe na Mufradatul Quran Ili tukipitia aya miongoni mwa aya za Qur'ani tuweze kujua lugha iliyopatikana pale na muradi wake ni muradi gani. Anasema katika maana ya ashahada ambapo imetumika katika Qur'ani al-Karim, anasema ashahadatu qawlun sadiqun, ashahadatu qawlun sadirun ala qawlun sadirun an ilmin bimushahadati basira au basar. Shahada, huyu mwanachuoni ambaye kwamba ni bingwa miongoni mwa bingwa wa lugha, anasema ni qaulun sadirun an ilmin, ni maneno ambayo yamechimbuka katika ilmu, sosi yake ni elimu. Bimushahadati basira au basar. Mushahada ni kuona, ndio maana sisi tunasema we bear witness. Anatueleza bimushahadati basira au basar, imma kuona kwako ni kuona kwa batin, ni maono ya ndani, ambapo kinachopendelewa hapa ni arruh, roho yako yaona kitu gani katika hakika. Hata wanazuoni wanasema qulubul arifina laha uyunun wa tara ma la yarahu an-nadhirun. Mtu anapofika katika daraja ya al-arif billah, mcha Mungu, laha uyun, moyo wake unakuwa na maono, akawa anayaona watu waliokuwa na macho wasioyaona. Ndio hata katika maneno mazuri alikuwa akiyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuwa nyinyi lao mtadumu katika hali tunaoketi nao. Yaani mkiketi na Bwana Mtume Muhammad kuna rauhania, kuna nur, kuna ilaqa, connection baina ya talibul ilmi wa muallimihi, baina ya tilmidh wa sheikhi, baina ya mwanafunzi na shekhe lake, ambao sheikhul mashaikh huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekhe wa mashekhe wote, mwalimu wa walimu wote. Na ndio maana akasema yeye ndio the best teacher, almuallim, innama bu'ithtu muallima. Anawaambia masahaba, lao mungelidumu katika hali ambao tunaoketi pamoja na nyinyi hapa, la sami'tum ma asma' wala ra'aytum ma ara, mungeasikia ninayoyasikia na mungeyaona ninayoyaona. Hii ni makamu ya batin. Kwa mwanadamu anapolea moyo wake akapigana na amradhul qulub, maradhi ya moyo, moyo wake unafika katika daraja ya al-arif billah. Al-arif billah inaingia katika hadithi, ma taqarraba ilayya abdun, hatojikaribisha mwanadamu akajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa bora ya mambo aliyoyafaradhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye akaongeza sunna. Mwenyezi Mungu anasema hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Mwenyezi Mungu anapokupenda wewe ukawa unayaona mambo watu wa kawaida wasioyaona. Sasa anatueleza huyu Ar-Raghib al-Asfahani kuwa ash-shahadatu huwa qaulun sadirun an ilmi, ni maneno ambayo chimbuko, asili, msingi wake, sosi yake ni ilmu. Bimushahadati basira au basar, ima ni muono wa ndani, roho yako imeweza kuona, nafsi yako imeitakasa imeweza kuona, fuad, bongo lako limeweza kuona, au katika maana mengine macho yako, elimu yako imeweza kufikia. Ndio maana ya ashahada. Kwa maana ya shahada, ikhwani fillah, ni maana makubwa, na ndio sisi tunaposema we bear witness, tuna bear witness an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na hapa kuna malmah muhimu mzuri. Sisi Ramadhani tuna shahada huwa tunaisoma, Ina asili katika baadhi za hadithi. Tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Wale mabingwa wa lugha hapo watanisaidia. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kwa nini tuseme ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah? Au kwa nini tukisema nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah? Nini kinachoendelea hapa katika lugha? Ni kuwa shahada hauwezi kumtolea shahada mwingine. Wewe you bear witness. You cannot bear witness on behalf of others. Kwa hivyo huwezi kusema nashhadu, ashhadu ni wewe ulichokiona wewe. Shuhudi yako ikoje na Mola wako? Umemtambua Mwenyezi Mungu, ni hali yako wewe waizungumza. Hauwezi kuzungumza on behalf of others. Na imani ina daraja, pengine wewe umefika katika daraja ya juu zaidi. Daraja yako haiwezi kuwa sawa na yule anayesilimu leo. Kwa hivyo yeye lazima aseme ashhadu, na wewe lazima useme ashhadu. Lakini katika istighfar, wanastaghfirullah, unaweza kumwombea mwingine msamaha. Mimi nitajiombea msamaha, naweza kumwombea na mwingine msamaha, naweza kuombea na wengine na wengine na wengine msamaha. Lakini katika shahada you bear witness, wewe una bear witness kwa hali yako wewe peke yake. Na tumezungumza ni katika ahwal za batin, katika hali yako ya ndani. Na ndio hapa tunazungumziwa na wanazuoni katika suala hili, tukaambiwa kuwa nashhadu au ashhadu bimaana nakiri kwa moyo, ni al-iqrar, ni kukubali katika batini yangu, kisha kupatikane idhan. Baada ya kukiri, kukubali katika moyo wangu, mwili wangu utoe usarenda. Na ndio maana mtu akaambiwa aslama, yani istaslama, amesarenda. Ndani tayari ashakubali na mwili wake umekubali. Na ndio maana unaswali una raha, waswali kuwa watii ule mwito uliokuwa katika batini yako, yale mazungumzo uliokubali, an la ilaha illa Allah, ukaswali ma'al hub, ukaswali ma'al ladha, ukaswali unaona raha, kwa sababu ni annidaa albatin, ni mwito wa ndani. Unaweza kuikamilisha ule mwito kupitia vitendo vyako wewe mwenyewe. Sijui nimejaribu kujibu swali la I bear witness, na sote tuko katika hali tofauti. Wewe unayemtambua Mola katika moyo wako kuna tofautiana na mwingine kutokamana na daraja, kutokamana na hali zilizoko baina yetu. Kwa hivyo mimi naweza kuwa ndio nakiri, lakini nina shaka katika baadhi ya mambo, lakini kuna mwingine hana shaka kabisa. Subhanallah. Katika maandishi mazuri Sayyidina Ali anasema, lau kushifa anni hadha alghita, lau nitafunguliwa pazia. Unajua sisi tuko katika ulimwengu, lakini tuna pazia nyingi sana. Hapa tumeketi sisi ni wanadamu, lakini kuna viumbe vingi hatuvioni hapa. Kwanza kuna arwah za al-amwat, ndugu zetu waliofariki wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufungua zile roho zao zikatembea, zikaja msikitini, zikajumuika na sisi. Wawaona? Wewe waoni. Kwa hivyo ni pazia umewekewa. Haya, kuna viumbe majini, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wapo, unawaona? Hawaoni. Lakini kuna wengine katika rutba ya maqam wanawaona, kwa sababu makamu yao ni tofauti. Kuna malaika mashaallah, ambao mashaallah kuna wale kazi yao wako msikitini hapa, wanaketi msikitini, wanabadilishana zamu zao alfajiri na alasri msikitini. Tunawaona, hatuwaoni. Wewe na mimi siwaoni. Na hiyo ni rahmatan lihadhihi al-umma. Manake lao pengine tungewaona tungepagawa, tungeshtuka, kiumbe gani hii? Lakini Saidina Ali katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad anasema, lao mimi nitafunguliwa pazia, nikawa naona viumbe, nikawa naona ahwal, nikawa naona vitu katika ilmul ghaib, Mazdadtu yaqinan, yaqini yangu imefika daraja ya juu, kwisha, haiwezi kuzidi zaidi ya hapo. Na ndio namuona Sayyidina Abubakar katika kisa cha al-Isra wal Mi'raj, kuna baadhi ya Waislamu waliritadi walipopewa habari, mmepata habari za ndugu yenu, rafiki yenu, sahibi yenu Bwana Muhammad anasemaje? Hata amekwenda zake Palestine within some hours amerudi hapo. Sisi tunakwenda one month go and return, huyo amekwenda within some few hours. Wengine akasema la, hawezi kusema, njooni mumsikie. Wakaja katika Al-Kaaba, Mtume akawaeleza habari, jamaa akasema salala, hizi habari sasa zimepita kiasi, zimepita zile ukul zao, kwa sababu hawajafungua ile mioyo yao ya kuona uhakika wa jambo. Lakini walipokenda kwa Saidina Abubakar, Saidina Abubakar aliwauliza kitu kimoja: sisi tumwamini Bwana Muhammad. Sikiza habari hizi muhimu sana. Sisi tumwamini Bwana Muhammad bi akhbari sama, habari za mbinguni. Tutashindwa kumwamini kwa habari za Falastini, Masjid al-Aqsa? Mbinguni hakuna mtu amefika, tumeamini ameletewa wahi na Jibril, ameletewa Qur'ani, ameletewa Uislamu. Sisi tutakuwa tunashaka kweli katika kadhia ya Quds? Fa in kana qad qalahu faqad sadaqa, ikiwa amelisema Bwana Muhammad basi maneno yake ni ya kweli, ni ya kweli, ni ya kweli. Na ndio akapewa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Leo tunaambiwa imani ya Sayyidina Abu Bakar ikiwekwa katika kafa, haikatiwe katika mizani, na imani ya ummatu Muhammad wote akiwemo Sayyidina Abu Bakar ndani, Sayyidina Ali wote, almubasharuna bil janna ila yaumina hadha ila qiyami saa. Imani ya Sayyidina Abu Bakar itashinda imani zote hizi. Huyo alikuwa na imani kiasi gani? Na mdogo wake anasema lau kushifa anni alghita mazdadtu yaqina, mimi lao nitafunguliwa pazia, yaqini yangu imefika top, imejaa, ni full full, F U L L, sio full F O O L. Mwalimu hapa anasema lazima tuongeze a full. Kwa hivyo imani yake imefika katika daraja ya juu. Hii ndio hali ambayo tukizungumza ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake ni haya tuliyozungumza, na maana ni mazuri sana. Tuongeze faida moja katika mazungumzo mazuri. Mwanachuoni mmoja anajulikana kama Sheikh Said Hawa. Huyu Sheikh Said anasema shahada katika lugha ya Kiarabu yaweza kupatikana katika mambo matatu. Anasema ashahada ima ije kwa maana ya almushahada. Mushahada ni kuona. Hii ni batini yetu, batini yetu ione. Ndio makumbuka aya tulioisoma, tutaieleza leo. Muqaddima wa suratul Munafiqun, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mtaniazima hii aya baadaye, lakini wacha akili yako itembee kidogo. Hawa munafiquna wamesema nashhadu innaka la rasulullah, sawa. Mwenyezi Mungu sema wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innaka la rasul, kisha wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Nini maana yake? Kwa nini huko anasema nashhadu an innaka la rasulullah, Mwenyezi Mungu anasema la, nyinyi warongo? Kwani mtume si mtume Mwenyezi Mungu? Wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kitu gani kinazungumzwa hapa? Akili yako iwache itembee kidogo, alafu tutafika, takusaidia, lakini wacha akili yako kidogo itembee. Kwa hivyo huyu Sheikh Said Hawa anasema miongoni mwa maana ya shahada ya kwanza ni almushahada. Kwanza ni kuona.
Na imetumika katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna kitabal abrari la fi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu muqarrabun. Subhanallah, Qur'ani ina lugha nzuri inapozungumza watu wema. Inazungumza al-abrar, inazungumza na al-muqarrabun. Ingawa al-muqarrabun wana daraja ya juu zaidi kuliko al-abrar. Hata baadhi ya wanazuoni nasema hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Huyu ni bir, ni katika abrar, amefanya hasana, lakini ukienda kwa al-muqarrabin yeye anaiona ile hasana kwake ni dhambi. Kwa nini hasana yake kwa al-muqarrabin iwe ni dhambi? Si amefunga siku moja, kwa al-muqarrabin anataka afunge siku 10. Kwa hivyo al-muqarrabin hawezi kufunga siku moja, atafunga siku 10. Hiyo mfano umefika, acha nipige mfano wa dunia. Amekuja hapa governor, amekuja na imamu wa msikiti. Sijui na nyinyi pia mwatamani kuwa maimamu wa msikitini. Nilikuwa na juzi na semina na vijana, nikawauliza niambie what is your dream? Nikasema nataka kuwa pilot, nataka kuwa businessman, nataka. Nikasema missing something. Sioni yoyote anasema my dream, nataka kuwa imamu. Wote wakaweka vichwa chini. Hamtaki kuwa imamu? Sitaswali nyuma imamu, lakini nataka kuwa imamu. Sijui katika nyinyi nani anataka kuwa imamu, tuinue mikono. Kwa sababu hali zao duni, maskini, sio wadharauliwa, wahakadha. Ingawa mara nyingine, na hili ni swala nimelizungumza mara nyingine, sisi maimamu, unajua saa zingine lazima tuchukue, tuzungumze, nito naqdu dhat. Sisi tunyoshe tu vidole kwa watu. Sisi maimamu mara nyingine ndio tulochafua maana ya uimamu. Kwa hivyo watu wakachukia uimamu kwa sababu ya matendo yetu sisi. Lakini wewe kama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume Muhammad alikuwa ni muallim, Mtume alikuwa ni imam. Utachukia vipi kazi ya Bwana Mtume Muhammad ambaye is your role model? Huoni kuna kitu kidogo hakiko sawa? Wewe mzazi una watoto 6, umemwambia ule wewe kuwa businessman, wewe kuwa doctor, wewe kuwa engineer, hauna hata mmoja unasema na wewe nataka uwe imam. Siku moja nimesema hawa wanaofanya mambo ya kidunia watamsupport imam. Ule akasema no, huyu imam ndiye atakayewasupport hawa dunia. Mwenyezi Mungu atampa mali kama za Bwana Muhammad, alam yajidika yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna, atakuwa tajiri, yeye ndiye atakayewapa hawa pesa. Wewe unataka kufungua kampuni, njoo mimi imamu nitakupa. Tatarajia tupate maimamu kama wao leo. Semaje shekhi? Anaingia na V8 hapa, akimaliza kuswali anaambia Habib taal, shika furushi, anza biashara. Lakini yeye imamu ndiye anatafuta hali. Hapo bana, sisi panataka kuwa kama imamu. Inshallah imamu, tilia mimi dua, mambo yakiwa mazuri takuja kukuangalia. Sio? Imamu siku amekasirika, ambia la la, njoo mimi nitatia dua, mambo yako yawe mazuri na mambo yangu yawe mazuri, tusaidiane, si ningoje wewe tu unipe, na mimi nataka kesho uniite nikusaidie. Nimeona comment juzi nimeweka katika status yangu nzuri, inasema hawa maimamu we don't have to treat them like ambulance wakati kuna emergency. Cheka njoo tutie dua, mambo si mazuri. No, sometimes you need to call them for a dinner. I want to take you out. Ustadhi, leo ukimaliza isha nataka nikupeleke out. Kwani hafai kula mazuri? Utamuita tu wakati shida zipo. Ustadhi, leo nyumbani mambo si mazuri, njoo tia fatha, soma Qur'ani, alafu napea ba ustadhi, today I want to treat you. Wewe una pesa kwa mfuko, chukua 50,000 weka mfukoni, Mungu atakusaidia wewe. Sasa jamaa wakawa wananiambia ustadhi, unatupiga bomu. Kama nimependa ni comment, nimeipenda, nimeweka katika baadhi ya status zangu. Kwa hivyo ushehe ni mihan, ni kazi, na ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi tunatakikana is a project. In fact, it is an Islamic project within our families. Wewe umeoa, una wake wawili, watatu, wanne, kama unavyogawanya, wewe utakuwa engineer, wewe utakuwa kadha, lazima uwe na nafasi ya kuweza kutengeneza jili Generation watakao take place katika hii misikiti. Maanake ikiwa we don't have leaders today, maimamu wetu wengi hali zao ndio hizo, na sisi we don't build the leaders of tomorrow, hatuna viongozi wa dini wa kesho katika misikitini, tutakuwa na viongozi hapa ambao la yusminu wala yughni min juu, watakuwa kitupea fatwa za kututoa katika Uislamu na penginepo watakuja kutufanyia mambo ya kimaajabu. Kwa hivyo it's an Islamic project katika society zetu. Vipi tunaweza kuleta viongozi sio tu wa kisiasa, sio tu wa al-iqtisad, pia tuwe na nafasi ya kuweza kufikiria viongozi wa misikiti, kwa sababu ni mahali ambapo kwamba tukiwa na matatizo tutakuja kukimbilia. Tamam. Kwa hivyo innal abrara la fi illiyin, inna kitaba al-abrari la fi illiyin, wama adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Anapoingia mfano mwanasiasa hapa na akaingia shehe katika kitu tulikuwa tukisema kwa changisho, mfano mwanasiasa huyo gavana ametoa shilingi 100 ya Kenya, ni ihsan, si lazima atoe milioni, lakini kulingana na makamu yake ni sawa yeye kutoa shilingi 100. Ametoka shehe kule, ameingia mfukoni, ametoa 10,000. Hii ndio maana hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Wewe katika daraja uliokuwa nao unatoa shilingi 100, shika, itakusaidia, utanunua biscuit. Toa hela zinazofungamana na wewe. Liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, kila mtu atoe kulingana na nafasi na daraja ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompa. Kwa hivyo al-abrar ni wema, lakini al-muqarrabun ni wema zaidi. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza watakuwa katika memo ya juu zaidi, fi illiyin, wama adraka ma illiyun, kitabun marqum, ni kitabu kilichochongwa, yashhaduhu almuqarrabun. Kwa hivyo ni katika shahada, wataona wale almuqarrabun, wataonyeshwa haya ndo memo yenu, hii ndo state yenu, hii ndo daraja yenu kwa mema mlokuwa mkiyafanya katika dunia. Hii ni sehemu ya kwanza anaozungumza Sheikh Said Hawa. Sehemu nyingine ya pili wanasema ni ashahada, ndio bearing witness. Ashahada, kushuhudia. Na hili limetumika pia katika sura inayozungumzia suala la at-talaq, wa ashhidu dhawai adli minkum wa aqimu shahadati lillah. Katika suala la at-talaq iko sehemu inayozungumzia kuhusu kushuhudilia ile talaka, lakini dhawai adli minkum, washuhudishwe mashahidi wawili waadilifu katika nyinyi, wa aqimu shahadata lillah. Hii ni pia miongoni mwa nauia ya nini? Ya ashahada. Shahada pia mara nyingine inakuja kwa maana ya alhalaf, kiapo, na ndio aya tuliyoitaja, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Tafsiri yake ni pana. Ukimwangalia al-Imam Tabari, mashallah, bahari. Ukimwangalia wanazuoni kadha wa kadha, lakini miongoni mwa tafsiri ya shahada hapa ni kiapo. Tukisema kwa maana ya shahada ni yale tulozungumza ya batil. Nashhadu innaka la rasulullah, haya munoyasema mutabiqan bihali albatin bil ahwali albatiniya, au ni mdomo peke yake mwayasema? Munafiquna, man huwa almunafiq? Munafiq ni yule katama aliman wa katama alkufra wa adhhara aliman, ndani ni ukafiri lakini uso wake wa nje ni Uislamu. Huyu ndiye aitwa munafiki. Kwa hivyo waliposema nashhadu innaka la rasulullah, Mwenyezi Mungu anajua hali yao ya batil, kuwa nyinyi si wa kweli, haya munayoyasema sio ya kweli. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina Lakadhibun, maneno wanayoyasema si ya kweli, kwa sababu akishayasema ikawa ni batil atakuwa ni mu'min. Umesikia pale, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu jasadahu ala an-nar, katika sahihain, yule atakayeshuhudilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataiharamisha mwili wake na moto wa Jahannam. Lakini iwe inatoka batil, kisha kupatikana al-idhaa. Na inshallah baada ya adhan tutakamilisha kipande kilichobaki. Ahbab, inshallah baada ya kufahamu kwa undani maana ya ash-shahada na ikawa yatoka batin, hebu tuangalie maneno haya tumeyataja katika kipindi kilichopita, lakini tutataja haraka haraka. Ikiwa mengine hayatokamilika, inshallah tutakamilisha katika darasa zinazokuja. Sahibu alkitab arkanu alislami khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah. Hii shahada kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja kama tulivyozungumza, ni iqrar ya ndani, kisha kupatikane al-id'an, yani mwili wako na viungo vyako viweze kusalimu amri, lazima itoke ndani. Na hapa wanazuoni wakazungumza Muhammadu Rasulullah, na mmoja wapo akiwa ni al-Imamu al-Baihaqi, al-Imamu Subki, Taqiyuddin as-Subki wa ghayruhu min al-ulama, wa atamadahu al-Imamu Ibn Hajar katika wanazuoni wa Ahlus-Sunnati wal Jamaa na katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, wasema Muhammadu Rasulullah ni kuwa uitakidi huwa Rasulullahi ila nnasi jami'an, kwa watu, wakadhalika ila aljin, awe ni mtume Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote, na vile vile awe mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila aljin. Na tulitangulia sisi kueleza hapa kuwa man huwa nabii, tukasema ni al-insan. Kwa hivyo hakuna nabii wa jini, wa kijini, manabii wote ni wanadamu. Kwa hivyo na majini pia ni mukallafun. Kwa hivyo ueleze na uamini katika batini yako kuwa Rasulullah ila al-ins wa ila al-jin. Al-Imamu Taqiyuddin Subki asema, akaongeza katika baadhi ya maneno kuwa vile vile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni rasulun ila jamii al-anbiya. Hili ni kauli amelizungumza na wanazuoni wana ikhtilaf katika suala hili, lakini lina nguvu na maana yake ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza akisema, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kwa hivyo istidlali yake ilikuwa ni hii, na baadhi ya ulama katika kumtetea al-Imamu Taqiyuddin Subki wasema wala ali, yawezekana katika rihla ya al-Isra wal Mi'raj kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea arwah za manabii wote katika Baitul Maqdis, akawaonyesha kuwa ni rasulun ilayhi. Taqiyuddin Subki ameongeza akasema kuwa ni rasulun ila almalaika, ni amrun mukhtalafun, lakini ni akwali wanazungumza wanazuoni. Kile kilichokuwa cha wajibu juu yetu kwa yule ambaye kwamba anashuhudilia, hususan kwa yule anaingia kwa Uislamu, lazima aamini kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila nasi jami'an wa ila aljin jami'an. Baadhi wakaongeza hata ila alhayawanat, hata wanyama, Mtume Muhammad ni rasulun ilaihim, hata ila jamadat, hata katika miti wa hakadha, huwa rasulun ilaihim. Lakini risala hii inatofautiana, ima ni risala ya taklif kama sisi wanadamu ni risala ya taklif, kwa majini ni risala ya taklif, kwa malaika ni sheitani, ukija kwa wanyama ni sheitani, pengine ni tashrif au taarif, kumtambua tu ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si lazima kwao wao kuswali Au kufunga au kufanya kadha kadha wa kadha. Katika ashahadatan, hili ni muhimu, wanutqu bishahadatayn i'tubira lisihhati al-imani mimman qadara, kuwa mtu anapotaka kusilimu, jambo la kwanza, na hii ndiyo madhhab ya Ahlusunnati wal Jamaa wakiwemo al-Ashaira wal Maturidiyya, kuwa lazima an-nutqu bishahadatayn, lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima kupatikane kilima cha shahada. Yeye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah bado hajaingia katika Uislamu. Tupo pamoja? Kwa hivyo usije ukamsikia mtu akasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ahlu sunnati wal jamaa ittafaqu. Lazima kupatikane wanutqu bishahadataini i'tubira lisihhati al-imani mimman qadara, kwa yule ambaye kwamba ataweza, yule ambaye kwamba pengine ni bubu, ni masala pengine mengine. Na wakaeleza shurutu zake, wakasema shurutu lislami bila ishtibahin aqlun, yule ambaye kwamba analishwa kiapo cha kuingia katika Uislamu lazima awe na akili timamu. Bulughun, awe amebalighi. Haya tutakuja kueleza alamatul bulugh. Kwa hivyo mtoto mdogo ambaye hajabalighi sio sharti kwake kuingia katika Uislamu, lazima apige shahada, lakini yeye anaingia jibiliyan, itakuja maana yake yeye kimaumbile, kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Yule mtoto yuko katika pure nature, madamu hajabalighi yeye anasilimu hata bila kupiga shahada. Tamam. Kwa hivyo shahada inakuwa sharti yake ni aqlun, bulughun, adamul ikrahi, awe ni mwenyewe ametaka. Kwa hivyo mtu anapokuja kusilimu, kwanza angalia akili zake timamu, si mlevi yani, au pengine si mwenda wazimu, akili zake yuko soba. Bulughun, umri wake umebalighi, amepitisha miaka 15. Kisha adamul ikrahi, yani bil ikhtiyar, muulize kuna mtu amekulazimisha ama ni wewe mwenyewe umependa. Sharti ya tatu hiyo wanazuoni wanaeleza. Kisha wanasema wanutqu bishahadatayn, ya nne lazima sasa baada ya hapo akili zake ziko timamu, amebalighi, hakulazimishwa. Annutqu bishahadatayn walwala. Kwa hivyo huwezi kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah kisha ashhadu an la ilaha illa Allah. Ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha wasadisu at-tartib, alwala wa tartib, wala ni zifuatane. Huwezi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah alafu kesho ukasema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alwala ni hapo hapo. Ukisema kesho inabidi utaanza tena, ikichukua muda mrefu itabidi uanze tena. Na haya ni masala yamezungumzwa na wanazuoni. Masala muhimu ambapo pengine tutapenda kuzungumza katika darasa litakalofuatia ni kuwa je, watoto wa wazazi ambao si Waislamu wakifa wanaingia peponi? Kwa sababu ni ghairu mukallaf. Tumeelezwa shahada lazima kwanza awe ni aql, akili timamu, bulughun, adamul ikrahi. Igesa baba si Muislamu, mama si Muislamu, mtoto amezaliwa kisha maskini akafa katika udogoni mwake kabla ya kupiga shahada au kabla ya kubalighi. Je, huyu mtoto atahesabiwa ni Muislamu ama si Muislamu? Hii ni homework nawaachia. Homework inshallah tunawaachia, mfikirie wiki itakayokuja inshallah taala tutaulizana umepata jawabu gani. Kuna kauli mu'tamad katika Ahlus Sunnati wal Jamaa, lakini tukisikia maoni yenu wiki inayofuatia tutawaeleza ni nini kauli ya ulama wa Kiislamu katika Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wamekhtalifiana, naam, lakini kuna kauli ambayo kwamba ni mu'tamad, tutaeleza katika wiki inayofuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala An yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa alhaqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa.